Kuna wengine wamejaribu, kuna nini, kuna nini, kaitisha hadi ndugu jamaa ili tukae kwenye suluhu, lakini mtu hataki kuongea.
Ndio. Kuna mambo mengi na ujue bwana, kila mtu ana namna yake ambayo anazitatua hizi changamoto. Kuna wengine ambao labda namna ambavyo ulijaribu hata kusuluhisha, ulisuluhisha kwa namna ambavyo yeye hakutaka.
Yeye hakutaka. Hey.
Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unafanya kama unataka kusuluhisha, kumbe umeongeza moto zaidi. Kwa mfano, kuna mwanaume labda mnapogombana wawili, anataka msuluhishe nyewe watu wawili. Ukimhusisha mtu mwingine watatu, kuna mwanaume ambaye anatafsiri kama umemdhalilisha. Umeona? Kwa hiyo sasa ile kosa ambalo lilimfanya akanuna, unakuwa umeongezea na kosa jingine la kwamba umemwambia mtu mwingine tungeweza kukaa sisi wawili tukasuluhisha.
Aya, wawili tushaongea na bado hunisikilizi, tubadili, turekebishe tofauti zetu.
Ndio. Mimi nadhani ambacho tunapaswa kufanya ni kwamba ujue kila mtu anatakiwa kumuelewa mwenzake, na tunazozungumza hapa wasikilize, kila mmoja ana mwanaume wa design yake.
Yake.
Kwa hiyo ni lazima kwanza umfahamu mwenzako ni kipi anachokipenda na nini asichokipenda, na uweze kujua kwamba inapotokea kanuna, sababu inawezekana mwanaume wako anaponuna kuna namna unavyomrudisha kwenye leli, lakini kuna mwingine ukitumia namna hiyo ndo unaendelea kumpoteza kabisa. Cha msingi kabisa ni kwanza ni kujua ni kwa nini huyo amenuna. Sababu kama ulimkosea wewe na kuna jambo ambalo ulilifanya, kwa hiyo ni muhimu kwa mwanamke sasa kukirekebisha kile ambacho kilimfanya mwanaume akanuna. Lakini kama ni kitu ambacho mwanamke hajasababisha, ni kitu ambacho labda ni hakitokani yani na mahusiano yani labda ni mambo ya kazi au ya biashara, ni kuwa karibu naye sasa kumsaidia aone kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma yake ambaye yuko tayari kumsikiliza ili aweze kutatua kile ambacho anakipitia. Lakini jambo jingine ndo shida, kwa sababu pia ni
Na mara nyingi amuongeagi. Utaulizwa usemi
inatokana pia labda na mtazamo pia na namna ambavyo tunalelewa sasa kwenye hizi jamii zetu ambazo yani mwanaume anapewa nafasi fulani ukilinganisha na wanawake, kwa sababu wanaume wengi yani tumekuwa tuna changamoto ambayo hata kama tuna mambo magumu ambayo tunayapitia tunakuwa sio wepesi wa kuyazungumza, si tu kwa wanawake lakini hata kwa wanaume wenzetu, tofauti na kwa wanawake. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba kuna wengine ambao wananuna, hajakosea, lakini labda ana changamoto zake. Sasa tunakuja kwenye swala la afya ya akili.
za akili.
Sasa ana changamoto kwenye afya ya akili. Huyu ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa ili aende kuwaona wataalamu wamsaidie apate tiba, kwa sababu asipopata tiba ataendelea kukununia wewe na atawanunia na watu wengine. Sasa kwa sababu anakuja kwako, utakuwa unaona labda kama anakununia wewe tu, kumbe hata watu wengine hata kule makazini anawanunia, atanunia hata watoto, kuna wengine ananunia mpaka majirani.
Atanunia hata watoto.
Lakini kumbe unakuta ni issue ambayo ni saikolojia yake haiko sawa, sababu saikolojia ya mwanadamu isipokuwa timamu, mambo yani mambo yako mengi sana na yenyewe yanatelea.
Jioni ya leo.